Na cha kustaajabisha, fisi anakwepa risasi.
Hii ni ripoti ya AyoTV na millardayo.com ikitokea mkoani Tabora, na leo nina tukio ambalo linahusu jeshi la polisi mkoa wa Tabora. Tukio lenyewe ni la kustajabisha na limetokea katika hifadhi ya Lugoya katika wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora. Fisi aliingia ndani na kumnyakua mtoto aliyekuwa akinyonya kwa mama yake, na wakati ndugu wakitoa msaada, fisi huyo aliwashambulia na kujeruhi baadhi ya watu waliokuwa wakitoa msaada. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Safia Jongo amesema askari wa wanyamapori pamoja na askari polisi walifika eneo la tukio, na wakati wakipata taarifa kuhusiana na tukio hilo, fisi huyo alitokea na kuanza kuwashambulia, na askari walitumia risasi, lakini fisi huyo alikuwa akikwepa risasi na zilitumika risasi 49 mpaka kumuua fisi huyo. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Mtoto wa mwaka mmoja na nusu, siku ya tarehe 25 saa 9 usiku, fisi alivamia kwenye nyumba na kupora hako katoto na kakujeruhi tumboni na usoni na hatimaye akasababisha kifo chake. Wazazi na ndugu wa huyo mtoto wakati wanapambana na huyo fisi, na wao nao walijeruhiwa na fisi huyo. Baba mzazi Ng'aya Mayala naye amejeruhiwa, naye huyo Ng'aya ana miaka 45. Lakini ndugu mwingine anaitwa Ngea Geoffrey wa miaka 24 naye amejeruhiwa pamoja na Malongo, wote wamejeruhiwa katika tukio hilo. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba baada ya askari wanyamapori na askari polisi kwenda sasa kwa ajili ya kukagua tukio na kupata taarifa na kuzifanyia kazi, fisi huyo naye aliibuka kwenye kundi hilo la watu waliokuwa wanahojiana sasa kupata uhalisia wa tukio na kukagua tukio na kuanza tena kushambulia wale walioenda kuatendi tukio ikiwepo askari polisi. Na cha kustaajabisha, fisi anakwepa risasi. Jumla ya risasi 49 zimetumika mpaka huyo fisi kufariki. Kwa hiyo ni tukio la kusikitisha, lakini pia ni la kustaajabisha. Kwanza, fisi kuingia kwenye nyumba na kunyang'anya mtoto mchanga, lakini pili, fisi kwenda kwenye eneo la watu wengi. Lakini nitoe tahadhari, kutumia nafasi hii kutoa tahadhari kwa wananchi kuondoka maeneo ya hifadhi, kwa sababu serikali inawaondoa, lakini wao wamekuwa wabishi, wanaendelea kurudi maeneo ya hifadhi. Ni kweli fisi ameuawa, lakini hatuna uhakika fisi aliyeuawa ndio yule aliyepora mtoto usiku au huyu ni fisi mwingine, na maana lile eneo linalo fisi wengi. Kwa hiyo wale wananchi ambao wamehamia maeneo yote ya hifadhi, maeneo ambayo ina misitu mikubwa, ndio maana serikali ilianzisha vijiji vya ujamaa kwa ili watu wapate mahitaji muhimu, lakini pia kuwaondoa kwenye hizo hatarishi. Tunayo matukio kama hayo Nzega yalitokea mengi tu mwezi wa 4, wa 3, wa 4 na wa 5. Sasa hivi Nzega imetulia, sasa hivi imehamia Kaliua, lakini hayo yote ni maeneo ya misitu na maeneo ya mapori. Kwa hiyo wananchi wahame wanaokaa kwenye misitu mikubwa na maeneo ya hifadhi, waondoke kama serikali inavyoelekeza. Lakini tukio la pili, mtoto wa miaka 9 anaitwa Halidi Hamisi, ana miaka 9, mkazi wa Bondeni kule Kaliua, amekufa maji, ametumbukia kwenye shimo la kisima lenye urefu wa futi 8, na inasemekana mtoto huyo alikuwa na tatizo la ugonjwa wa akili. Lakini chanzo cha tukio hilo ni uzembe, kwa sababu shimo lile lilikuwa wazi. Lakini pia uzembe wa mzazi kutokuwa mwangalifu kwa mtoto wake. Watoto walikuwa wanaenda kuchuma ukwaju na watoto wenzie, mwisho wa siku huyo mtoto akatumbukia kwenye shimo la maji hilo ambalo halikufunikwa na kufariki.